Karibu katika kaunti ya Samburu. Hii ni hifadhi ya wanyamapori ya Westgate, ambapo tunapata hoteli ya Sasaab. Hoteli hii iliyoanzishwa mwaka 2006 imejengwa kando ya mto wa Ewaso Nyiro. Lengo lake kuu likiwa ni kuhifadhi wanyamapori katika eneo hili la kaskazini mwa taifa la Kenya. Unapozuru hoteli hii unapata mandhari ya kuvutia na mazingira matulivu kutoka tu kwenye chumba chako, na vilevile unapata kujionea wanyama wa kila aina.
So have got camels that people can use to do the walks, and the walks people can do as well, bird watching.
Jamii inayoishi hapa imefaidika zaidi na hoteli hii, huku asilimia 75 ya wafanyikazi wakiwa ni wenyeji wa hapa.
The money we get, or the bed night and conservation fees, we use it to finance our main programs. That's one on education, water, health, and also to improve livelihood.
The first children to attain good grades, they get the bursary fund from us, and then they make it to high school and later come back and help the community.
Ada ya malazi kwa Mkenya ni shilingi 40,000 kwa usiku mmoja na shilingi 80,000 kwa raia wa kigeni.
Kuna room 9, tuko na honeymoon suite, tuko na 8 and 9 ambayo ni family room, tuko na facilities zingine kama tuko na spa, tuko na swimming pool ambayo unaiona hapa nyuma yangu, alafu kuko na massage room mahali tunaweza fanyia kama unataka kukandwa kidogo.
Kwa wale ambao wanapenda mazoezi, basi hapa umeshughulikiwa sawa sawa. Inawezekana labda pia umekula minofu na unataka kuchoma mafuta, basi hapa ndipo.
Sehemu hii ndogo ya kutua ndege imewezesha watalii kutoka kote nchini na hata duniani kufika hapa. Safari ya ndege kutoka Nairobi itakuchukua muda wa saa 1, na iwapo utatumia usafiri wa barabara basi itakuchukua muda wa saa 5:30.
Guess the community are already aware and have accepted and they have a passion for wildlife, and they coexist. They have accepted our wildlife as a resource.
Kutokana na joto, hakikisha unavalia mavazi mepesi unapozuru eneo hili. Vilevile utahitaji kofia, miwani, viatu maalum vya maeneo kama haya, na pia usisahau kamera ama simu ambayo itakuwezesha kupiga picha, kwani kumbukumbu ni muhimu.
Mambo haya yote yanapatikana kaskazini mwa taifa letu la Kenya. Hapa tuko katika kaunti ya Samburu, na sijui kama walifahamu taifa lako wewe. Fanya hima, njoo na jamii yako wapendao muweze kutembea taifa letu la Kenya. Kimani Githuku, K24, makala ya Ukwasi wa Kenya.